Tunaendelea na nimeishia sehemu ya mtindo, bado tunaendelea hapo. Nimesema kwamba kwenye mtindo staili ya kwanza ni ile mwanamke anakuwa juu, mwanaume anakuwa chini. Katika staili hii ni kwamba mwanamke huwa anaenda pole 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 pole. Kwa nini anaenda pole pole? Ni kwa sababu anataka aunganishe hisia zake na za kwako. Kwa hiyo kuanzia leo unapoanza, anza kwa mwendo mdogo ili uunganishe hisia za mwanamke pamoja na za kwako. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini style ya pili tunaita dog style, yani kama vile ile dogi ya mbwa. Sisi tumeelewa. Ile style kwa wanawake huwa inawarahisishia sana kuwa kileleni mapema kwa sababu inagusa eneo la G-spot pamoja na kisimi kirahisi zaidi. Lakini sasa ile style unatakiwa uifanye ikiwa unahisi kwamba anakaribia kufika kileleni, lakini ukiifanya kabla utawahi kufika kileleni wewe. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo muwe makini sana. Lakini sasa style nyingine inaita missionary position. Missionary position ni ile style ya kifo cha mende chali au mwanamke analala chali, wewe unakuwa kwa juu. Sasa ile style unatakiwa uanze nayo pole pole. Ni mwanzo unaenda pole pole. Unapoenda pole pole unapunguza hisia, lakini pia kwa mwanamke hisia kwa zimeshapanda ulipomwandaa inakuwa ni rahisi zaidi kumfikisha kileleni mapema. Tumeelewana mpaka hapo? Ya sasa hiyo nilikuwa ni mbinu ya tatu ya kuwahi kufikisha mwanamke kileleni. Mbinu ya nne ni kuchanganya msisimko. Unapokuwa uko kwenye tendo, basi hakikisha unagusa matiti, shingo, wakati huo vinaendana pamoja na nini? Na tendo. Hivyo ni vitu ambavyo vitakusaidia pia kumwahi kumfikisha kileleni mapema. Lakini siri ya kwanza, jitahidi unapoanza unaenda unafanya pole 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 mpaka yeye mwenyewe achanganye, na ukiona anachanganya sawa. Lakini pia kwenye tendo la ndoa inatakiwa uwe mwanaume unategea, kwa sababu ukiangalia wanawake wanachelewa kuchoka kwa sababu wao wanategea. Kwa hiyo ukiona yeye anachanganya, wewe unatulia. Akichanganya, wewe unatulia. Umeona, akikaa akitulia, wewe unaanza kupiga. Sio, umeelewana mpaka hapo? So mbinu ya tano na ya mwisho ni mazingira ya usalama, kumpa uhuru na heshima. Kaa naye umuulize ni kipi ambacho wewe unahitaji, unapenda nikufanyie nini, au unapenda nikuguse wapi? Lakini wanaume wengi huwa wanapenda tu kufanya kitu, unakuwa wewe uko kasi, yani umekasirika, uelewi, yani wewe umesala tu unapiga mzigo. So ongea naye na umpe uhuru, na ukishampa uhuru mwanamke anajiachia, na akishajiachia anawahi kileleni mapema. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa basi, so kabla sijafika mwisho, nataka nifahamu ni wapi ambapo hujanielewa, unaweza kwa comment hapo nikakujibu. So kabla sijaendelea. So anasema wanawake wengine wanapenda kufanya kwa haraka. Sasa mwanamke ukisikia anataka afanye kwa haraka ni muda ule ambapo anataka yeye afike kileleni mapema. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini sio mwanzo mwanzo tu unaanza hapo hapo. Hapo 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 hapo. Ukianza hapo hapo ndugu yangu, hiyo ni uongo. So kuna mwingine anasema, anaitwa Bwana David, anasema G-spot ndio nini au ipo maeneo gani? So G-spot ni sehemu ambayo inakuwa iko kwa ndani. Ipo ndani lakini ipo kama sentimita 5 mpaka sentimita 8. Kwa ukigusa, ukiingiza kidole iko kwa juu, ukigusa hivi huwa inakuwa kama vile sponge sponge. Inakuwa kama vile sponge, yani kama vile godoro godoro fulani hivi. So unapoigusa ile pale inakuwa ni rahisi sana kwa mwanamke kuwahi kufika kileleni mapema. So nahitaji nikusikilize swali lako, na kama hakuna basi tunaendelea, maana tunakaribia karibia kufunga funga na kumaliza malizia. Niambie hapo ni wapi ambapo hujanielewa au ni wapi ambapo nikupe ufafanuzi zaidi ili tuende sambamba. Kama una swali so comment hapo chini na nilione ili niweze kujibu sasa hivi. Na kama swali hakuna basi tutaendelea. Na kama kutakuwa na swali wewe comment, so mimi nitakujibu sasa hivi. Okay, so basi tunaendelea na sehemu inayofuata. Okay, so huyu anasema swali.
Okay, sawa. So anasema kabla ya kufanya unasubiri dakika ngapi? Yeah, so ni swali la muhimu sana. Yaani kabla ya kuingia kwenye tendo unatakiwa ufanye maandalizi ndani ya dakika 30, unamwandaa ndani ya dakika 30. Lengo la kumwandaa ni ili hisia za mwanamke zisogee ziwe karibu sana, na zitakuwa karibu zitakusaidia wewe kama mwanaume kuwahi kumfikisha mwanamke kileleni mapema sana. Umeelewana mpaka hapo? Kufanya maandalizi, yale maandalizi yachukue dakika kuanzia 15, ila sana nashauri kuanzia dakika 30. Dakika 30 zile za kusababisha wewe kupungua ile hamu ya tendo, lakini pia zile hisia kupungua, na pili kwa upande wa mwanamke kusababishia yeye awe ana hamu kubwa, lakini pia umsogeze katika kilele, na ambapo sasa ukiingia kwenye tendo ndani ya dakika 5 utakuwa umefikisha kileleni. Yeah. So kama kuna swali lingine, okay, sawa. So haina shida kaka Novax, ya nimekusikiza. So maumbile yako yakoje? Haijalishi maumbile yako yakoje. So ukishindwa kufika katika G-spot, basi utafika katika ile sehemu ya juu. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Hiyo sehemu inayozungumzia kisimi, iguse yeye hapo, atafika kileleni mapema. Haijalishi maumbile yako yakoje, ila cha msingi ni maandalizi tu ndio inatakiwa ifanyike. Ukishafanya maandalizi ya kutosha, basi utaweza kufikisha haraka sana. Ya, kuna mwingine mwenye swali? Nasubiri swali lingine. Okay. So basi tunaendelea. Okay, anasema okay, sawa. So huyu Bwana Teso anasema niwaambie jinsi ya kuchanganya matunda. Sasa kwa bahati mbaya kaka Teso, huwa hatutoi ratiba ya matunda. Ratiba ya matunda ipo kwenye programu yetu ya Jihudumie Mwenyewe, ambapo hii programu ina ratiba ambayo inaanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumanne. Haya matunda kazi yake kuongeza hamu ya tendo na wingi wa mbegu. Na hamu ya tendo inamsaidia mwanaume kurudia bao la pili, la tatu na la nne. Wingi wa mbegu unamsaidia kumbebesha mwanamke ujauzito kirahisi zaidi. So siwezi kukwambia direct hapa kwamba ni matunda gani matunda gani, kwa sababu hayo matunda yapo kwenye programu yetu. Kwa kama utafanikiwa kunyakulia programu yetu leo, basi utaweza kufahamu ratiba kamili ya hayo matunda. Tumeelewana mpaka hapo kaka Teso? Kwa hiyo uniwie radhi siweza kukutajia, lakini baadhi tu ni matunda unaweza kutumia tikiti, parachichi, ndizi. Tumeelewana mpaka hapo. Lakini kwenye ratiba ukitaka kupata kuanzia ratiba ya Jumatatu mpaka Jumapili, huwa kuna ratiba ipo kwenye programu yetu. Okay, so swali itakuwepo, nitaendelea kujibu. So naendelea. Tunaenda kwenye upande wa hitimisho, lakini mwisho nitatoa tena fursa ya kuuliza maswali. Lakini kama una swali comment hapo nitaliona na nitakuja kulijibu. Wanaume wenzangu, sasa siri ya ndoa yenye furaha inaanzia chumbani. Hii ndio kitu cha msingi. Mwanamke akipata furaha ndani ya ndoa, basi moyo wake wote utakuwaza wewe na utakuwa wa kwako. Lakini kama atakosa furaha ya ndoa na utashindwa kumridhisha wewe, basi atatafuta mwanaume mwingine wa kuweza kumridhisha, na akishapata mwanaume mwingine, basi ndoa yake itakuwa imeshikiliwa na mwanaume mwingine. Na ukiona yule mwanaume wa nje akimwambia kwamba atoke kwenye ndoa yake, ni rahisi sana yeye kutoka. Sasa usikubali kuanzia leo hii hali kuikute kwamba mke wako anaweza kana kwambia kila siku, bwana jitibu, jitibu, tatua tatizo hili, tatizo hili, lakini wewe bado endelea kujizungusha. Nikupe pole sana, lakini pia tumia hizi mbinu zitaweza kukusaidia nilizokufundisha. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa niliahidi kwamba mwisho watakaohudhuria mpaka mwisho huwa tunatoa ofa programu yetu ya kulipia, na katika ofa programu hii au utapata vitu vifuatavyo. Kwanza kuna dawa moja yetu ya asili tunaita Kantangaze, ambayo ni dawa ya asili inafanya kazi kuongeza nguvu za kiume tu. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Ngiri Sugu, ambayo hii inaenda kutibu madhara kama punyeto, kama vile maumivu ya kiuno, mafua mara kwa mara, maumivu ya kichwa, mgongo pamoja na maumivu ya korodani. Sasa hii inatibu na kutibu moja kwa moja na kutibu ule mshipa wa ngiri. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa Inama. Hii ni dawa ya asili kabisa Na tumekuwa tukiitoa na imekuwa imetoa matokeo kwa watu wengi sana. Inafanya kazi ya kuimarisha misuli ya uume kutokana na punyeto au kama ushatumia muda wa kusisimua misuli. Lakini pia hii dawa mtu anaitumia kwa kuingiza kupitia njia ya haja kubwa. Sisi tumeelewana? Na akishaingiza kupitia njia ya haja kubwa inaenda kufanya kazi ya kusafisha mafuta ambayo kiunoni na kwenda kumsaidia mwanaume kuwa na uwezo wa kustahimili tendo la ndoa, na kwenda kuzibua misuli ya uume iliyolegea, lakini pia kwenda kusafisha mafuta ambayo kiunoni, na mwisho wa siku sasa kusaidia misuli ya uume kusimama imara kama msumari, na hivyo kuwa na uwezo wa kuhimili tendo la ndoa moja kwa moja. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa basi, kwenye hivi vitu vyote nilivyovitaja huwa tuna program moja ambayo ni maalum, tunaita program ya Jihudumie Mwenyewe. Katika program hii kuna vitu vifuatavyo. Kwanza kuna zoezi la kuimarisha misuli ya uume iliyolegea kutokana na punyeto, au kama ushatumia vyakula, au kama ni sukari, au kama una tezi dume, au kwa njia yoyote ile imepelekea uume wako kusimama kulegea, basi programu ya Jihudumie itamaliza hilo tatizo. Lakini pia kuna ratiba ya matunda siku 7 ambayo matunda yatakusaidia kuongeza hamu ya tendo na wingi wa mbegu. Na hivyo hamu ya tendo inakusaidia kuja bao la pili, la tatu na la nne, lakini wingi wa mbegu unakusaidia kumbebesha mwanaume ujauzito kirahisi. Na mwisho kwenye hiyo programu utapata dawa ya kuondoa sumu mwilini, kwa sababu najua kuna vyakula tunakula vinakuwa vinahifadhiwa kwa sumu. So ile sumu ikishaondoka, basi inaweza kusaidia wewe kuweza kuingia katika hali njema na kuanza kufurahia tena tendo. Lakini pia unaweza kujikuta mwili wako unakuwa mzito sana na unashindwa kuelewa sababu inakuwa ni nini. Sisi tumeelewana mpaka hapo, lakini kupitia programu yetu basi itaweza kutatua tatizo lako na kupitia dawa zetu zitaweza kumaliza hilo tatizo. Sasa basi, so kwa kawaida hizi program huwa tunaitoa kwa pesa ya Tanzania shilingi 450,000, lakini ukifanikiwa kunyakulia ndani ya masaa 72 ambayo ni sawa na siku 3, yani leo mpaka tarehe 10, tutatoa kwa punguzo la shilingi 315,000. Kwa hiyo utalipia 135,000. Sasa ukiwa kwa Tanzania utapata hizi dawa kwa njia zifuatazo. Zipo njia mbili. Njia moja, utawasiliana mimi, utalipia pesa hiyo 135,000, utatumia jina yako, namba ya simu, pia njia namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp cheki hapo kwenye description, ipo hapo chini. Na ukishalipia utatumia program ndani ya dakika 3, utatumia majina yako, mkoa ulipo, tutakutumia mzigo wako ndani ya masaa 24. Lakini njia ya pili ni kwamba utalipa shilingi 12,500 kama uko Tanzania bara, kama uko Zanzibar utalipa shilingi 25,000. Ukishalipa 12,500 itakuwa ni nauli ya mzigo, mzigo tutakusafirishia kwa wakala wetu, kwa sababu tuna wakala nchi nzima. Wakala wetu atapokea mzigo na atakutumia. Akipokea ule mzigo atakupigia simu na utafuata, na pia akikupigia simu utaenda 135,000 utamlipa hiyo pesa, na ukishamlipa hiyo pesa anaweza kupatia mzigo wako. Lakini kuna wale wateja wetu ambao wako nje kama vile Burundi, Kongo, Kenya, Uganda. So hawa wenyewe unachotakiwa kukifanya, utawasiliana na mimi au kuna wakala wetu. Ukiwasiliana na mimi nitakupatia mfumo mzima wa kuwasiliana na mawakala wenzetu waliopo huko ili uweze kupata hiyo suluhisho lako. Lakini kwa pesa ya kama uko Burundi, so huwa tunachaji kwa marundi 400,000, lakini kwa sasa utapata kwa punguzo ya marundi 190,000, kwa hiyo utalipia marundi 210,000. Sasa basi, so kama utakuwa wa kwanza na utahitaji kupata suluhisho lako ndani ya masaa 24 au ya masaa 72, andika neno mimi hapa ili nione ni wangapi ambao wanahitaji suluhisho la haraka kama unataka udumu kwenye tendo la ndoa, ili uanze kutumia dakika bao la kwanza dakika 8 hadi 15, bao la pili dakika 35 hadi 45. So comment neno mimi hapo au andika dakika. Andika neno dakika kama unahitaji suluhisho na unahitaji kupata programu yetu ndani ya haya masaa 72 ambayo sasa siku 3 ambayo ni leo mpaka tarehe 10. Andika neno dakika. Ukiandika hapo neno dakika, so itakuwa ni rahisi sana mimi kujua jinsi gani ya kuweza kukusaidia ili uweze kupata suluhisho lako. So kipindi nasubiri watu wa comment hapo, so ngoja nione hapo maswali. Okay, so huyu anaitwa Bigirimana. Karibu sana Bigirimana. Anasema kwamba mwanamke akishafika kileleni kabla ya mwanaume hajamaliza haimletei matatizo mwanamke, itakuwa fanyaje? Okay, sawa. So safi sana Bigirimana kwa swali lako. So mwanamke akifika kileleni hawezi akaleta changamoto yoyote ile kwa upande wako. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu huwaga iko hivi, yani mwanamke ana uwezo wa kufika kileleni mara tatu katika bao moja. Yaani kwa mfano ukiwa katika bao la pili ambalo kama utaweza kudumu ndani ya dakika 45, huwa iko hivi, dakika zile 15 za kwanza huwa mwanamke anapitia katika process za kawaida. Ikifika dakika 15 za pili kwenda dakika 30 ni kwamba mwanamke huwa anaanza kupitia zile hatua za kwanza kufika kileleni. Utasikia mwili wake umebadilika na mwili wake unaanza kupata jasho. Sio, tumeelewana mpaka hapo? Lakini pia anaanza kukupatia au anashika mtu kwa nguvu. Sasa kile kitendo kinachukua dakika 15, anapitia ile hatua hizo hatua. Sasa ikifika dakika 30 ni kwamba anafika kileleni. Akifika kileleni kama vile anakuwa yuko juu kapita kadi, tunaweza kusema kwamba yuko mbinguni. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Sasa anachukua atoke kule juu ashuke sasa mdogo mdogo. Sasa kitendo cha kushuka anachukua dakika 15. Kwa hiyo mwanamke huwa anakaa na ile raha ndani ya dakika 15. Sasa kipindi hicho yeye amefika, wewe bado unapoendelea tena ukitumia tena dakika 15 zingine ambazo jumla zitajumlisha dakika 30. Umeelewa mpaka hapo? Jumla zitajumlisha dakika 45. Ukitimiza hizo dakika 45, yeye akifika tena, yani anakuwa kama ametoka kule juu, anaposhuka kufika zile dakika 15 ambazo zinaendelea kujumlisha dakika 40, 45, yeye anamwaga mara mbili. Tumeona mpaka hapo? Pana anamwaga double mara mbili. Kwa hiyo jumla anakuwa anamwaga mara tatu ndani ya bao moja, anafika kileleni mara tatu baada anafika kileleni mara tatu kwenye bao moja. Kwa hiyo hata akifika kileleni wewe bado hakuna kinachokuwa kimepungua, bali utaendelea kumfurahisha zaidi. Yeah, so huyu anasema okay, so ngoja nijibu maswali mengine hapa. Okay, Bigirimana nishamjibu. Kuna huyu anasema anaitwa Jeume. Anasema swali langu ni kuhusu dawa ya ngili, matatizo yake. So dawa ya ngili ni nadhani hii hapa, kama sijasahau, hii hapa tunasema ndo dawa ya ngili. Ngili. Sasa ionekane vizuri. Hii ndio ngili, ngiri sugu. Hii ndio dawa ya ngili. So hii ngili ni dawa ambayo inatibu mshipa wa ngili. Umeona? Hii inaenda inatibu mshipa wa ngili na maumivu ya yale madhara yatokana na punyeto kama vile kuumwa na kichwa mara kwa mara, mwasho wa macho, maumivu ya kiuno, mgongo pamoja na maumivu ya korodani. Hii ni dawa ya asili na mtu anaitumia kwa kunywa. Hii inatumika, mtu anaitumia ngili kwa kunywa tu. Tumeelewana mpaka hapo? Hayo ndio matumizi yake. Lakini mwingine anasema mimi nimefanya nimekuwa okay, sawa. So ni kweli mtu anapokuwa anapiga punyeto huwa anasababisha misuli ya uume kulegea, na mwisho wa siku, mbaya zaidi, watu wengi wanapokuwa wanapiga punyeto wanapiga katika umri ambao unakuwa ni makuzi ya uume. Sasa pale yale makuzi huwa yanasababisha sasa, unapokuwa unapiga unalegeza misuli na mwisho wa siku kusababisha mashine yako kuwa nyembamba. Sasa ikishakuwa nyembamba unapata changamoto hiyo. Sasa hapo unachukua upate suluhisho la kuimarisha misuli. Kama utaweza kupata suluhisho la kuimarisha misuli ambayo ni dawa ya Inama, na tatizo lako litaisha moja kwa moja, na mwisho wa siku maumbile yako yatakuwa makubwa kwa kiasi fulani. So kuna swali lingine tena hapa, ngoja nicheki. Okay, so nadhani nitakuwa nimejibu maswali yenu, maana maswali siyaoni sasa hivi. Yeah, so labda mimi niwaulize maswali. Niwaulize maswali ndugu wafuatiliaji. So nitauliza maswali kama matano. Swali la kwanza ambalo nataka niwaulize nyinyi mlioshiriki hapa. Nataka niwaulize maswali. Nitauliza maswali kama mawili tu. Katika live hii ya leo, umejifunza ni sehemu gani ambazo ukimgusa mwanamke atawahi kufika kileleni mapema? So naomba uniandikie hapo katika live ya leo ulivyoingia. Hongera kwa kuwa uliingia. Nataka nifahamu na nijue kama umenisikiliza na kunifuatilia na kunielewa. Nataka uniambie umejua ni sehemu ipi ya mwili wa mwanamke ambayo ina msisimko zaidi katika mwili wa mwanamke. So iandike hapo chini ili nione kama umenielewa zaidi. Kama umenielewa katika kipengele, andika hii hapo.
Okay, Deu nasema kwamba unaitumiaje? So kama umeshachukua program na pamoja na zile dawa zetu, ni kwamba hautoweza kuzitumia hiyo ngiri mpaka utakapofuata maelekezo. Nadhani kwenye program nimezungumza kuna dawa kuondoa sumu, lazima uitumie kwanza, kutoka hiyo ndio unaingia INAMA, kutoka hiyo ndio unaingia NGIRI SUGU. Sasa kama bado hujamaliza INAMA, huwezi kutumia. Umeelewa mpaka hapo? Sasa maelekezo mengine utanitafuta mimi, nitakupatia maelekezo. Nataka nifahamu ya safi sana kaka Hamis Mlugala. Yes, Hamis anasema amejifunza sehemu ambayo ni ya muhimu sana na ambayo ina msisimko mkali sana. Amesema G-Sport, Kisimi pamoja na Matiti. Hongera sana kaka. So yafanyie kazi ni jambo la muhimu sana. Hilo ni swali la kwanza, hongera. Na tunaenda swali la pili. Labda niulize ni changamoto gani kubwa ambayo huwa unakutana nayo katika tendo la ndoa? Yaani changamoto gani ambayo huwa unakutana nayo katika tendo la ndoa na pia unahitaji upate suluhisho la haraka? So unaweza ukaniambia ni changamoto gani ambayo huwa unaipata katika tendo la ndoa lakini pia unahitaji suluhisho la haraka sana. So naomba uniandikie hapo. Okay, kabisa sawa. Hongera sana. Wewe umesikiliza kwa makini. So nataka nifahamu ni changamoto gani huwa inakukera sana ukiwa katika tendo la ndoa lakini pia unahitaji upate suluhisho la haraka sana. So comment hapo nikusikilize. Okay, comment hapo chini nione ni nani na unapata changamoto gani ukiwa katika tendo la ndoa na unahitaji upate suluhisho la haraka lakini pia liwe la kudumu. Okay? Si swali lako limeeleweka? Nataka nifahamu ni changamoto gani huwa inakukera sana ukiwa katika tendo la ndoa lakini pia unahitaji suluhisho la haraka sana. So andika hapo chini ili niweze kuona tunafanyaje ili nikusaidie. Okay. So naona kimya kimetawala, basi huenda kama unaandika basi ana shida wewe andika, tuma hiyo comment yako hapo utaiona chini. Lakini swali la mwisho ni kwamba nataka nifahamu ni nani yuko tayari au wewe uko tayari kujiunga na programu zetu na pia kuchukua dawa na ili kupata matokeo ya haraka. Kama wewe unahitaji kupata programu zetu na pia unataka upate suluhisho la haraka, so comment neno mimi, andika neno mimi kama unataka upate suluhisho la haraka, lakini pia upo tayari kujiunga na programu yetu ili iweze kukusaidia kutatua tatizo lako. Andika neno mimi hapo chini ili niweze kukupatia mlolongo kamili wa kuweza kupata suluhisho lako. Umeelewana mpaka hapo? Kama utakuwa uko tayari kujiunga na programu zetu, ambapo kuna programu inaitwa Jihudumie Mwenyewe pamoja na dawa zetu na kuzipata ili kuweza kutatua tatizo lako la kuwahi kuume kusoma kulegealegea, kushindwa kuhimili tendo la ndoa, basi andika neno mimi hapo ili niweze kukupatia utaratibu wa jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo lako kwa haraka. So Idrisa, hongera sana, wewe umesema G-Spot pamoja na matiti na masikio. Hongera sana, nimefurahi sana kusikia hivyo. Ya, sasa nataka nifahamu ni yupi ambaye yupo tayari. Kama wewe uko tayari kujiunga na sisi kwenye programu yetu na unahitaji upate suluhisho la haraka, ambapo katika suluhisho aidha huwa unawahi kufika kileleni na huwa unashindwa kurudia bao la pili, basi sisi tunatoa suluhisho, na katika suluhisho letu ni kwamba tutaweza kukusaidia na kukushika mkono hatua kwa hatua kuweza kutatua tatizo lako moja kwa moja mpaka mwisho wa kurudisha heshima ya ndoa, ili usije kupata changamoto ya kuvunja mahusiano au kuvunja ndoa yako, kwa sababu ni jambo ambalo linaumiza sana. Kaka Venaldi, hongera sana na sana. So utanicheck inbox au utachukua namba yangu hapo kwenye description, Utaona namba yangu. So utaona namba yangu hapo. Utaona namba yangu hapo chini, na ukishaona namba yangu utacheki inbox, lakini kama uko kwenye group letu basi unifuata inbox moja kwa moja na utaniambia uko nchi gani, kwa sababu najua tuko watu tofauti tofauti. Nitakuelekeza namna gani unavyoweza kuipata programu yako. Hongera sana. So labda mtu mwingine tena ambaye yuko tayari kutatua tatizo lake na anahitaji kujiunga na programu yetu, so andike neno mimi hapo kabla hatujamalizia live. Yeah. Okay, so nasubiria comment yako kwa sababu bado kidogo tunafunga live. Yeah, basi sawa. So tunaendelea na niko naenda katika muda wa mwisho mwisho, lakini pia kama utakuwa una swali naomba uiandike hapo chini sasa hivi, nitakujibu sasa hivi kabla tujafunga live. Kama una swali naomba uandike hapo sasa hivi chini nikujibu sasa hivi. Sawa? Kama una swali comment hapo chini kabla sijafunga live. So naona sijapata swali lolote lile. So natoa kama dakika moja nasubiria swali. Kama kuna swali lolote lile ambalo unataka ufahamu, so niulize hilo swali, na ukishaniuliza hilo swali nitakujibu moja kwa moja. So naomba niulize swali hapo. Comment swali dakika moja nasubiria hapo. So muda natoa maneno ya mwisho, nitasikilizia swali na nitasubiria swali na ni comment. Comment, andika hapo swali lako, nitakujibu hapo chini kabla hatujafunga live yetu. Okay, so sioni swali lolote lile. Ya, hii inaashiria tunakwenda kufunga live. Mimi niwape shukrani sana na niwashukuru wote mliojiunga nami kwenye live ya leo. So mimi naitwa Dr. Ditram William kutoka Shoko Solution Kiume, na kutakia ndoa yenye furaha, afya na mabao matatu kila siku. Kumbuka, andika neno mimi kama unahitaji kupata au kama unahitaji kujiunga na programu yetu, lakini pia unaweza kunifuata inbox WhatsApp ili kupatia utaratibu wa jinsi gani ya kupata suluhisho lako. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa kama utakuwa na swali comment, na kama swali hakuna basi mimi nitakuwa hapo kama dakika moja tu hivi. Ikifika na dakika 2 basi nafunga live. Okay. Safi sana. Huyu anaitwa David, nimejifunza yeah, safi sana. So nataka nifahamu hongera kaka Ilankunda, sijakuelewa, unaomba nikwambie tiba yako. Sijakufahamu vizuri kaka Lukunda, hebu jaribu kuandika vizuri nisikilize, yaani hapo sijapata vizuri. So katika live hii hapa naomba uniambie umejifunza nini, lakini pia ni kitu gani kimechokufurahisha sana katika live yetu ya leo. So unaweza ukaniambia kwamba umejifunza kitu gani, lakini pia katika hii mada yetu ya jinsi ya kumfikisha mwanamke kileleni ndani ya dakika 5, ni kitu gani ambacho utaanza kukifanyia kazi leo, lakini pia ni neno gani unalotoa kwangu mimi ili kesho na kesho kutwa tutengeneze live nyingine ambayo itakuja kuwa bora, lakini pia ije na mada nyingine. Lakini pia unaweza ukacomment hapo chini na ukaniambia kwamba unapenda tuje kufanya live kupitia mada gani ambayo wewe unahitaji tuje tuizungumzie ili uweze kuja kumaliza tatizo lako. Okay, sasa kaka Ilakunda, so siwezi kurudia.
Hii live itakuwepo hewani na tutashare kwenye group letu. Kwa hiyo utabofya tena na utaingia na utaweza kuiona. Tumeelewana kaka Ilakunda? Kwa hiyo sitaweza kurudia, wewe kuwa mpole kwa kuwa umechelewa, sio mbaya, ila live hii utaipata. Huyu kaka David anasema okay, so huyu anasema anapata changamoto ya kuishia bao moja. Napata changamoto ya kutoka kushuka. So nadhani kama nitakuwa nikuelewa, unasema unapata changamoto ya labda kuendelea bao la pili. Sasa changamoto hiyo huwa mara nyingi inaweza ikatokana na uchache wa mbegu, ukosefu wa hamu ya tendo, lakini pia uume kusimama kulegealegea. Kwa kama una changamoto ya mashine kusimama kulegealegea, kukosa hamu ya tendo, lakini pia ulaji wako kama ni mbovu, unaweza ukapata changamoto hiyo. Lakini pia hapo kaka David, kitu kinachoweza kukusaidia wewe jiunge katika programu yetu ya Jihudumie Mwenyewe. So katika programu yetu itaweza kusaidia kutatua leo tatizo kupitia tiba ya matunda, ambayo haya matunda kazi yake kuongeza hamu ya tendo na wingi wa mbegu. Na kwa hamu ya tendo itakusaidia kurudia bao la pili, la tatu na la nne. Wingi wa mbegu utakusaidia kumbebesha mwanamke ujauzito kirahisi zaidi. So huo ndio msaada ambao unaweza kukusaidia. Lakini kwa haraka haraka unaweza kuwa unapiga mazoezi, unakula matunda, lakini ushauri moja kwa moja unajikuta utatua tatizo lako kwa kuingia kwenye programu yetu ya Jihudumie Mwenyewe ambayo utapata full dose. Na kuna dawa yetu huwa moja tunaita Inama. Dawa ya Inama nadhani hapa. Hii ndio tunaita dawa ya Inama. Unaiona? Hii Inama ni dawa ya asili, inafanya kazi ya kuimarisha misuli ya uume iliyolegea kutokana na punyeto au kama ushapiga kama umeona kusimama kulegea. Sasa hii mtu anaitumia kwa kuingiza kupitia njia ya haja kubwa, hatumii kwa kunywa. Tumeelewana mpaka hapo? Ukishaingiza kupitia njia ya haja kubwa inafanya tena kazi ya kusafisha mafuta mara kiunoni na kwenda kuzibua misuli ya uume iliyolegea. Na hivyo kusaidia uume kuweza kusimama imara na kustahimili tendo la ndoa kwa muda mrefu, na hivyo kuwa na uwezo wa kurudia bora pia tatu na la nne na kuwa na uwezo wa kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu sana. Tumeelewana mpaka hapo? So okay, hongera sana bwana kaka Bonaventure kwa comment wewe, kwa comment neno mimi. So utaelewa description hapo au utacheki WhatsApp. So kwenye WhatsApp pale uta comment, utaandika tu mimi ni Bonaventure, utaniandika kwamba uko nchi gani na nikupatie utaratibu wa kupata programu yako. So nimesema kwamba programu zetu huwa tunaisoma kwa gharama ya shilingi za Tanzania 450,000. Kwa sasa tunatoa punguzo ndani ya siku 3 ambayo tarehe 7 leo, mwisho itakuwa tarehe 10. Kwa Tanzania tunatoa kwa punguzo la shilingi 315,000. Kwa baada ya kulipia 450,000 utalipia shilingi 135,000. Lakini kwa walioko nje kama Burundi utalipia marundi 100,000, 210,000 baada ya marundi 400,000 kamili. Lakini kama uko Kongo utalipia kwa pesa ya Kongo ambayo itakuwa sawa na 100,000. Utalipia kwa pesa ya Kongo utalipia thamani ya 100,000 na kwa Kongo utalipia kwa thamani ya shilingi 150,000 kwa pesa ya Kongo. Kwa pesa ya Kenya utalipia kwa shilingi 10,000 na 15,000. Sawa, so namaliza kujibu maswali hapa. Okay. Huyu anaitwa David, hongera sana David Gumbwe. Haina shida, hongera sana kwa kuweza kuhitaji programu yako. So cha kufanya hapo wewe utacheki WhatsApp na utaniandika David, nitakupatia utaratibu wa kupata programu yetu. Kama uko Tanzania unaweza ukapata ukalipia mzigo ukiwa umekufikia hapo hapo. Huyu anaitwa Novat Loman, hongera sana. Anasema nimejifunza mambo mengi sana na nitafanyia kazi na nitapata matokeo. Hongera sana kaka Novat. Huyu anaitwa Lakunda Inama, tutaimaliza siku ngapi? Inama ni dawa ambayo unaitumia ndani ya siku 15, lakini kama umeathirika sana na unapata changamoto kuishia bao moja, lakini pia mashine yako inasimama kulegealegea, tiba huwa inachukua wiki 6. Nimekutajia programu ambayo ina tiba ya wiki 6, sio ya siku moja. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini pia huyu anaitwa Didas, sole sana kwa kuchelewa, lakini usijali, hii live itaendelea kuwepo hewani. Okay, so huyu anaitwa David, sasa David. Huyu anaitwa Elakunda, nimekwambia Elakunda wewe umesema Ngiri Sugu ushaichukua, kwa hiyo Utainbox kawaida, nitakupatia taratibu. Lakini NGIRI SUGU, kama unahitaji hiyo dawa NGIRI SUGU kwenye kutumia, utaitumia NGIRI SUGU ndani. Yaani jumla tiba nzima inachukua wiki 6. Inama inachukua siku 15, NGIRI SUGU inachukua siku 15, inachukua siku 20. Umeona? Lakini pia kuna nyingine inaitwa KANITANGAZE ambayo yenyewe inachukua siku 10. Kwa jumla zinakuwa zimetimu mwezi mmoja na wiki 2, ambazo sasa wiki 6. David anasema swali lake ni shida hatuna mpaka ladha inapotea. Swali langu napata shida kushika bao la pili. So pole sana kaka David. Changamoto hii ya kuishia bao moja imekuwa ni changamoto kwa sasa, na wanaume wengi sana wanashindwa kurudia bao la pili, lakini kwa kiasi kikubwa ukiangalia changamoto hii kwa wanaume wengi, hasa wengi vijana, imeanzia kwenye changamoto kwenye ile masturbation ya kupiga punyeto. Kama ulishiriki sana na ukapiga vizuri, lazima changamoto kushindwa kurudia bao la pili, kwa sababu uume unakuwa unasema kulegealegea, lakini pia unakosa hamu ya tendo, lakini pia yani vile yani unakuwa una kinai, yani huna hamu. Sasa basi, kwa kuwa unapokuwa unapiga unaenda unalegeza misuli, ukishalegeza misuli, lakini pia unapoteza, kuna kitu kwenye mashine inaitwa libodi. Ukishapoteza yale madini pamoja na madini ya zinki, unakuwa ukishamaliza bao moja kurudia bao la pili inakuwa ngumu sana, na hivyo inakusababishia uchoke sana labda, au wewe unakuwa unatamani uendelee, lakini mashine inakuwa inashindwa kuendelea. Sasa hilo ni tatizo ambalo linaweza kusababisha mvurugo katika ndoa. Okay, so anasema Irakunda kwamba unaweza kutumia dawa zote na nikashindwa kupona, itakuwaje? Kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba, kwa bahati nzuri kwanza, dawa zetu huwa zinaenda kutibu chanzo. Ndio maana kabla sijakupa lazima niongee na wewe nifahamu chanzo cha tatizo lako. Nikiona kama tatizo lako ni kubwa na hizi dawa zetu haziwezi kutibu, basi nakwambia haziwezi. Lakini sasa sisi kwa mara nyingi ukiangalia changamoto ya wanaume wengi wanapata changamoto ya kuwahi, lakini wengine ni kushindwa kurudia bao la pili, na wengine uume kusimama kulegea. Asilimia kubwa wengi ni uume kusimama kulegea, kuzimazima wakati wa tendo. Sasa watu wengi wanakimbilia kununua dawa za kuongeza nguvu. Ukinunua dawa za kuongeza nguvu na una changamoto ya uume kusimama kulegea, ni kwamba zile dawa zitakusaidia kwa muda mfupi na hautaweza kupona. Sasa sisi tunayo dawa inaitwa Inama ambayo inaenda kuimarisha misuli ya uume. Kwa hiyo hapo ilipo ndipo upate suluhisho la kuimarisha misuli ya uume. Tunayo hiyo dawa Inama, lakini pia kuna programu ya JIHUDUMIE Mwenyewe ambayo ni zoezi maalum la kuimarisha hiyo misuli iliyolegea. Lakini pia kuna matunda ambayo yatakusaidia kurudisha ile madini ya zinki pamoja na hamu ya tendo. Kwa hiyo unapona kabisa ndani ya wiki 6. Labda tu tukupatie formula maalum ya programu yetu ushindwe kuifuatilia au ushindwe kuifanyia kazi. Ukishindwa itakuwa ni ngumu. Lakini huwa tuna mtindo wa kufuatilia, lakini pia tuna group la support ambao huwa tunatoa ripoti kila siku. Kwa kila baada ya wiki unatakiwa utoe ripoti ya maendeleo yako pale, na utaona watu wengine wanapata shuhuda na wengine wewe mwenyewe utashangaa kwa nini huyu anapata shuhuda huyu. Ukimuuliza anakuambia mimi nimetumia programu hivi na nimefanya hili zoezi, na ni wengi kwenye zoezi lile la muhimu ndio wanakwepa la kuimarisha misuli ya uume. Na kama utaweza kushindwa kuimarisha misuli ya uume ni kwamba wewe kupona tatizo la kulegea kwa misuli ya uume itakuwa ni ndoto. Ya huyo kaka Dilasi anasema kesho masomo ya live yatakuwepo tena. Safi sana kaka Dilasi. Wewe unapenda haya masomo yaendelee kila siku? So kama ungependa masomo yaendelee kila siku, comment neno hapo ndio. Lakini ni kwamba hayatakuwepo kesho, ila live tutakuja tufanye tena tarehe 20, tarehe 15. Tutafanya tarehe 15 tena live, na live ya mwisho tutakuja tufanye tarehe 30. Sisi tumeelewana mpaka kaka Dilas. Ya, kwa hiyo tutafanya tena live siku nyingine, sio leo. Kuna yule anaitwa Method. Mahali ndipo network inasumbua. Okay, sawa. So kwa kuwa mahali ulipo network inasumbua, so tutashare hii link ya group letu. Kwa hiyo tukisha share hii link, hii video itabaki kwenye channel yetu, kwa hiyo utaendelea kuwepo. Kwa cha msingi nachoweza kushauri, bofya alama ya neno, gusa neno subscribe hapo, na ukigusa tokea alama ya kengele utabofya, na ukibofya alama ya kengele kila video tunakuwa tunaiachia unakuwa kwanza kuipata, lakini pia utaweza kupata Taarifa kama tukisema siku ya live kama inaanza kesho, unapewa taarifa kupitia chaneli yetu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa gusa hiyo hapo subscribe hapo. So kama kuna swali lolote la mwisho kabla sijafunga, naomba comment hapo chini uniambie kwamba katika hii live umejifunza nini. Comment hapo chini na uniambie unatamani hii live kama hizi ziwe zina mwendelezo au ziwe zinafanyika mara ngapi kwa mwezi. So andika hapo live hizi ziwe zina mwendelezo, lakini pia nataka nifahamu tuwe tunazifanya mara ngapi kwa mwezi, lakini uniambie kwamba unatamani kwenye live hii umejifunza nini. Nataka nifahamu umejifunza nini katika live hii, lakini kitu kingine uniambie kwamba unatamani hizi live zile zinafanyika mara ngapi kwa mwezi. So fanyia kazi hilo, lakini pia usisahau kusubscribe. Yeah. So nakusikiliza kabla sijafunga live, nataka uniambie, na kusubiri comment moja tu hapo kwamba uniambie umejifunza nini na ni mada gani katika hizi nilizozitaja imekufurahisha sana, utaifanyia kazi, lakini pia utakuja kunipa mrejesho inbox. Na mwisho nataka nifahamu, niambie kwamba unatamani hizi live ziwe zinafanyika mara ngapi kwa mwezi. Comment hapo chini. So kabla sijafunga live yetu, mtanisamehe kwa kuwa sionekane vizuri, ni kwamba umeme nilipo umekatika, naona kama umeme umekatika mji mzima. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa kuona nimewasha taa tu ya simu, ndio maana hamunioni vizuri. Nasubiria jibu lako hapo comment kwamba katika live hii umejifunza nini na ni kipi kimechokufurahisha, lakini pia unatamani hizi live kama hizi zinafanyika kwa muda gani. Nasubiria comment yako ya mwisho hapo. Sasa kaka Ilankunda anasema nifanye live kila siku, kila siku. Hongera sana kaka Ilankunda, lakini hamna, tutakuwa tunafanya mara tatu kwa mwezi, yaani tarehe 10, 20 na 30. Ila sasa tarehe 7, 17, tarehe 27. Sawa? Kwa taarifa mtakuwa mnapata. So niambie kwamba umejifunza nini kabla tujafunga live yetu. Lakini pia niwashukuru sana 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 ambao mmeendelea kuwepo mwanzo mpaka mwisho. Mimi niwaombe mkafanyie kazi haya yote tuliyowafundisha, lakini pia naomba mfikishe mabao matatu na mdumu katika tendo la ndoa. Haijalishi hali yako ikoje kwa sasa, uwe unawahi uwe unachelewa, ukitumia hizo mbinu nilizokufundisha zitakusaidia sana, hata kama wewe unawahi kileleni. Neno moja, na hii inakupa siri kwa sababu umeendelea kudumu mpaka mwisho. Jitahidi umfanye maandalizi ya kutosha na umwandae mwanamke ya kutosha, na ukishamwandaa vya kutosha kwa muda wa dakika 30 itasababisha wewe ile tatizo la kuwahi kurudi nyuma, yaani hapo itapungua. Na mwisho wa siku kuanza tendo, anza kwa mwendo wa polepole. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ule mwendo wa pole ndio utakusaidia wewe sasa kuweza kumfikisha mwanamke kileleni mapema, kwa sababu ukimwandaa dakika 30 anakuwa yuko karibu kufika kileleni. Kwa hiyo unapoanza sasa kutembea naye katika tendo, unapoanza kwenda mwendo wa pole, ule mwendo wa pole ndani ya dakika 5 anafika kileleni mapema. Hii tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ndio siri ambayo nimeamua kuwapa, na niwatakie usiku mwema na muyafanyie kazi, na ina imani mtafanikiwa sana. So wale ambao mmecomment neno mimi na mnataka suluhisho, basi na shida wenyewe mtani check inbox, na mkisha check inbox au kwenye WhatsApp utaandika tu jina, mimi ni fulani, ninahitaji ile ofa uliyoitoa kwenye ile live yetu ulioifanya. Ukisha comment hapo, ukishaandika hapo, basi mimi nitakupatia utaratibu, utaniandikia na mkoa ulipo. Kama Tanzania itakuandika mkoa, utaniandikia nchi ulipo. Kama utakuwa ni nje ya Tanzania Pia utaniandikia. Okay, so kuna mwingine anasema swali, japokuwa mimi sijajifunza mengi kupitia live, ingekuwa vizuri ikawepo kila siku, tutajua mengi zaidi. Ah, okay, sasa kaka Didas anasema japokuwa mimi sijajifunza mengi kupitia hii live chat, ingekuwa vizuri ikawepo kila siku, ndio tutajua mengi zaidi, ila na sisi twende kufunza wengine. Sasa na kaka Didas, so live kama hii basi tutakuwa tunaifanya kila Jumapili. Mnasemaje? Mpo mnakubaliana na ile ratiba tuwe tunaifanya mara moja kwa wiki, tutakuwa tunakutana Jumapili. Kama wewe unahitaji, kama wewe unaungana na mimi kwamba tuwe tunaifanya kila Jumapili, yani kwa wiki mara moja, andika neno ndio hapo chini, andika neno ndio, basi tutakuwa tunafanya mara moja kwa wiki kila Jumapili. Kama unahitaji andika neno ndio. Kama utapenda tu tunafanya live hii mara moja kwa wiki, andika neno ndio. Sawa sana. Kamengo sasa na Neema Kamengo anasema masomo mazuri tunataka kila siku. Hongera sana. So tutakuwa tunafanya mara moja kwa wiki siku ya Jumapili. Najua siku zingine nakuwa niko nimebanana sana jamani. Tuacheni tu ule uongo. Nakuwa niko tight sana. Yaani nakuwa naongea na wateja, lakini pia nahudumia watu, lakini pia kuna mafundisho na mafundisho kwenye magrupu. Kwa hiyo siku kama ya leo inakuwa ni vizuri zaidi kufanya hivi live, itakuwa ni nzuri zaidi. Sasa msiogope. Mimi kila Jumapili nitakuwa nafanya. Kwa cha msingi wewe kwenye comment uta comment hapo, unaweza nikaja baadaye nikafuatilia comment zako. Comment siku ya Jumapili tuje tujifunze somo gani? Ni somo gani ambalo unahitaji? Hongera sana Didas. Ya, siku ya Jumapili basi Jumapili ijayo msihofu, tutakuwepo tena live chat kama hivi. Na nachoweza kushauri, gusa neno subscribe, alafu ukigusa itatokea alama ya kengele, utaigusa na ile kengele itawaka, utakuwa wa kwanza. So, kama tutakuwa tumeweka live lakini wewe unakuwa hauko online, unapoingia tu online unapata notification ya taarifa inayokuonyesha kwamba tutakuwa tuna live. Tumeelewana mpaka hapo? So mimi bwana niwatakie usiku mwema, muwe na myafanyie kazi yote haya tumeyafundisha, lakini siri ndio hapa, ndio hiyo ya msingi sana. Kama mwanaume usikamie tendo tafadhali sana. Mwanamke ukikaa naye ukicheza naye vizuri, hisia zako kidogo zinapungua. Unapokuwa unajihisi katika hisia kali, usifanye, endelea kucheza naye ili upunguze hisia. Lakini pia neno langu la mwisho kwako, anza tendo taratibu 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 taratibu, mwendo wa pole mpaka yeye mwenyewe akwambie ongeza kasi, na ikwambia ongeza kasi, basi wewe goma, na ukigoma yeye ndio aanze kuja na kasi. Tumeelewana mpaka hapo? So niwatakie usiku mwema, lakini pia usiache kugusa neno subscribe na usiache kushare. So kama mafundisho haya na hii video utakuwa umeipenda, so tutaiweka kwenye group letu, link tutashare kesho kama mambo yatakuwa vizuri, lakini kama hatakuwa vizuri basi mambo yatakuwa hayako vizuri. So niwatakie usiku mwema na muwe na siku njema. Kwa heri.